Idea kwanza, mimi napenda kunukia vizuri, ni kitu nakipenda kiko moyoni kwangu, na kutokana na hali yetu ya hewa ni kitu kinakuwazisha kila siku, kwa sababu unakutana na watu pengine hawana uwezo wa kununua body spray za bei kubwa, hawana uwezo wa kununua perfume. Unahisi kama ungekuwa na body spray ya bei ndogo ndogo hivi, pengine wangeweza kuafford, haya yanayotokea yasingetokea, wasingenifanya niwe uncomfortable au wenyewe wajisikia uncomfortable pia. Kwa hiyo kaona tutengeneze kitu ambacho kila mtu anaweza kukiafford, lakini ni kitu kizuri ambacho kila mtu anaweza kukitumia pia. Ndio idea ilipokuja hapo.
Imechukua muda gani kuanzia kupata hiyo idea, process zote za kukamilisha hii mpaka leo unafanya launching?
Kitu kinakaribia miaka 4, miaka 3 na kitu. Safari ilikuwa ndefu na mitaji kulikuwa hakuna, wazo liko lakini hakuna mtaji, kwa hiyo unahangaika hangaika nao, mwisho unapata namna kama hivi. Nimefurahi kwamba bado lilikaa moyoni kwangu mpaka nilipokuja kupata namna ya kulifanya, nikawa naweza bado.
Kuna mchango wote wa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete, kwa sababu tumeona ameposti, alikuwa anatamani mfanye zaidi ya mziki?
Yes, mchango wake hicho ni kitu anakisema kila siku, hata kukisema mara moja. Mimi kicho kitu kama nakumbuka sawa sawa, sio hata mara mbili, mara tatu, mara nne. Sema bwana, mimi nafikiri wasanii wa wengine kwa mfano wa Marekani kule, anatoa mifano kabisa anawataja. Anasema Rihanna, anamsema Beyonce, anamsema Beyonce, anamtaja P Diddy, anamtaja Jay-Z, 50 Cent, anasema wote walipata hela nyingi kwa sababu ya kufanya shughuli ambazo ziko nje ya mziki. Kwa nini na nyinyi msifanye hivi? Namwambia mzee, mitaji hakuna. Mzee bado tunahangaika, mawazo yenyewe hafifu hafifu, tutafanya tu. Kwa hiyo hata unaona ilipokamilika, nikaenda bwana baba, ile wazo ulikuwa unalisema hili hapa. Sio kwamba wazo lilikuwa halipo, lakini yeye alisisitiza kweli kweli, na ni kitu ambacho yeye anakijua kwamba hiki kitu ni lazima kifanyike, kimechelewa tu. Wasanii wa kibongo inabidi wafanye vitu nje ya muziki.
Okay, ukiachana na kuposti kwa mastaa wenzako wanavyoposti hivyo kusupport na nini, kuna support nyingine yoyote ambayo wanakupa? Kwa sababu hapa nimemwona Flaviana pekee yake.
Sio maana sio kuposti tu, wamekuja mpaka kununua hapa. Hapa Flavi kafanya fujo, maana yake sio kwamba kanunua hata. Na nahisi nimewafungua, nimewaamsha kutoka kwenye kakusinzia fulani hivi kwamba bwana hivi ndo namna inavyotakiwa ifanywe. Kwa hiyo sio wanasupport kwa sababu tu ni wanapost, lakini wanajua kufanikiwa kwake kutafanya hata ambao hawana mitaji, watu wenye mitaji wawekeze kwao na wao wa execute mawazo yao. Kwa hiyo huku kufanikiwa kwake sio kufanikiwa kwa Mwana FA, ni kufanikiwa kwa sanaa nzima, kwa sababu nina hakika kuna watu wana mitaji watawekeza kwa wasanii ambao wana potential na hawana mitaji.
Okay,
So hivyo ndo mimi ninavyoiona, nahisi huu mwamko wa wasanii kuni support unakuja kwa sababu hiyo pia, wanaliona mbali.
so far ishasambaa, tumeona leo tunaianzia hapa kwa Zuri. Imetembea maduka mangapi mikoani, ishafika au itafikaje?
Actually ni idea nzuri kwa sababu sio kama wote ambao wanaweza kufikiria na kufanya kitu kama hichi.
Tanzania waje hapa Zuri House of Beauty.
Nimekuja kumsupport ndugu yetu, kaka yangu Mwana FA hapa kwa Zuri, jirani yangu mwenyewe, niko hapa hapa, niko floor ya juu tu hapo kwenye cinema. To kama hivyo.
Okay, na umenunua ngapi? Au moja kama na hiyo?
Nimechukua moja, si zitakuwepo hapa hapa, mimi ni jirani, kwa hiyo na cheki.
Kwanza tumepiga hatua kama tunaona wasanii wetu wanatuletea body spray. Sio kila siku tukanunue Dior, sijui tukanunue perfume za nje. Na inabidi tu support na vitu vyetu vya ndani. We are proud of him. To me, I'm proud of him. Na amefanya nibadilike from Dior, kitu cha nje, na kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga. Let's use our home products.
Umenunua body spray ngapi?
Actually ni mbili, the male one and the female one. I wanna try both of them, alafu nita decide sasa hapo nitatumia ipi.
Neno moja kwa FA.
Mungu ambariki.